Kwamba ulikuwa mtumishi mzuri tu, ulikuwa mhubiri mzuri, basi imekuwaje umegeuka na kuwa mbaya? Ambacho kinakufanya uwe mtumishi mbaya, uwe mhubiri mbaya, mtu asiyefaa, kwa sababu ya dhambi yoyote ambayo unaifanya sirini ama wazi. Ambacho kinamfanya mtu awe mbaya kwa Mungu ni dhambi peke yake. Ya kwamba ulikuwa ni mtumishi mzuri, imekuwaje basi umegeuka? Ni jambo la kutisha sana mtu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye juu sana. Imekuwaje basi umegeuka na kuwa mtumishi mbaya, na kuwa mtu wa Mungu mbaya, na kuwa shetani? Imekuwaje umegeuka? Ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, basi imekuwaje umegeuka na kuwa mbaya? Umegeukia tamaa na anasa za namna zote. Bwana asifiwe sana. Ni jambo la kutisha sana. Sasa umejawa maovu, umejawa na dhambi nyingi sana, nawe watafuta wapi pa kujioshea? Wengine wanadhani kwamba kujiosha kwa sabuni na kwa maji mengi sana kuondoa dhambi eti. Hebu nipe 22. Ndio.
Maana ujioshapo kwa maji
Okay.